Baya sana vitu viwili muhimu naomba muondoke navyo. Kwanza, kushirikisha.
Kuwa na leseni, mtu anakwenda anakatiwa leseni. Huyu angekuwa ni mmoja wa kupata leseni. Tena si
Mwenyekiti, baya sana vitu viwili muhimu naomba muondoke navyo. Kwanza, kushirikisha. Hata siku moja huwezi kumshirikisha mtu. Ulizeni serikali hii itawaambia. Ushirikishwaji, hashirikishi. Akiamua kuuza ardhi hiyo ya kilimo hiyo ya wafugaji, anauza. Akiamua kugawa kipande kingine kiwe cha msindo, anakipeleka. Hashirikishi. Hashirikishi hata siku moja. Hilo naomba uondoke nalo, hilo la kutoshirikisha.
kuwa na leseni, mtu anakwenda anakatiwa leseni. Huyu angekuwa ni mmoja wa kupata leseni. Tena si mimi, kuna viwanja vyangu nina karibu na bwana shamba yule pale, nimeuza mimi mwenyewe, ndio tumepakana na eneo hilo analodai huyu bwana. Hivi ni mimi nikasema hivi, mimi nimeumbwa kwa sura mbaya, mwenzangu kapendelewa na Mungu mzuri. Hivi nilia shida mimi, huyu ni ana matatizo, kwani zilia shida na Mungu? Mungu, kwa nini uniombe mimi mbaya ukamuomba kijana wa mtu mzuri? Nasema kwamba mchonganishi ndani ya Magungu katika mfugaji na mkulima ni huyu mmoja ndio alipaka rangi maeneo. Shahidi, uliza watu hapo wote. Na tume yake na maji ya kunywa, anatembea mashambani mwa watu. Na laiti siku ile hatuwezi kukogopa. Laiti tungemkuta ingekuwa mambo ya ajabu kabisa. Mwaka jana mashamba yetu yalilala. Muovu na mbaya ni huyu. Ndio alipaka rangi mashamba ya watu yote, huyu kijana huyu. Wakati akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ni kudhalilisha hata hicho chama. Katika chama mimi ni sehemu piwa kabisa. Hizi ndevu unaona weupe sio rangi nimepaka unga, hapana. Ni hekima. Mungu mwenyewe kanizawadia na kueleza ukweli kama mkuu wa wilaya. Huyu bwana amechangisha hela kutudhulumu sisi haki zetu. Na ndio Msindo akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na hakuna kificho.
Mnamlaumu mkuu wa wilaya namlinda mwenyekiti, si ndio? Si mnasema mimi namlinda mwenyekiti? Mimi nasimamia sheria. Siwezi kukubali sheria ivunjwe. Jibu mliotumia haupo. Mnanielewa vizuri eh? Yaani haupo, yani mlikwenda kinyume na mwongozo wa kumuondoa mwenyekiti kama hamumtaki, kama hamridhiki, hamna imani naye, mlienda kinyume. Kwa hiyo mimi siwezi kubariki utaratibu ulioenda kinyume. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba nasimamia mambo yote yanakwenda kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Kwa hiyo nikasema huyu hajai kuondolewa. Ndiye sema ni mimi. Kama mlikuwa mnasikia maneno ya pembeni, hapana, si nimekuja mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi ndio nilisema kwamba huyu hajaondolewa. Sababu kitu kilichokwenda kinyume katika sheria unasema hiki hakijawahi hata kuwepo. Mnanielewa vizuri? Siwezi kubariki mchakato batili wa kumuondoa mtu. Mkimuondoa kinyume atakata rufaa. Akikata rufaa atawashinda, mtabaki na aibu. Mnanielewa vizuri wananchi?